Jeshi lake walijipima uwezo, Mungu aliwapiga kwa mapigo. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu asiloliweza. Ikiwa vitu vyote vyatokea kwake na chanzo ni yeye. Mtu mbaya aiache njia mbaya, arudi kwa Bwana, abadili nia nayo matendo yake, ndipo atapona. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu asiloliweza. Ikiwa vitu vyote vyatokea kwake na chanzo ni yeye. Mtu mbaya aiache njia mbaya, arudi kwa Bwana, abadili nia nayo matendo yake, ndipo atapona. Goliati na Sauli walisimama kinyume, walijigamba sana, waliona kamwe Mungu hashindani naye huyu mwanadamu, hakuna awezaye kumshinda. Kamwe Mungu hashindani naye huyu mwanadamu, hakuna awezaye kumshinda. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu asiloliweza. Ikiwa vitu vyote vyatokea kwake na chanzo ni yeye. Mtu mbaya aiache njia mbaya, arudi kwa Bwana, abadili nia nayo matendo yake, ndipo atapona. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu asiloliweza. Ikiwa vitu vyote vyatokea kwake na chanzo ni yeye. Mtu mbaya aiache njia mbaya, arudi kwa Bwana, abadili nia nayo matendo yake, ndipo atapona. Wewe ujionaye kwamba unaweza sana, kiburi na dharau, majivuno, eti unasimama kinyume na huyu Mungu, kupigwa utapigwa kama Kora, eti unasimama kinyume na huyu Mungu, kupigwa utapigwa kama Kora. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu asiloliweza. Ikiwa vitu vyote vyatokea kwake na chanzo ni yeye. Mtu mbaya aiache njia mbaya, arudi kwa Bwana, abadili nia nayo matendo yake, ndipo atapona. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu asiloliweza. Ikiwa vitu vyote vyatokea kwake na chanzo ni yeye. Mtu mbaya aiache njia mbaya, arudi kwa Bwana, abadili nia nayo matendo yake, ndipo atapona.
Itakomeshwa. Ole kwake mtu afanyaye uovu, siku inakuja dhambi itakomeshwa.
Ni siku isiyo na tumaini kwa wadhambi wote, ni siku isiyo na toba, bali kuangamia. Wakati tulio nao sasa, twapaswa kutubu, tujiweke tayari kwa saa mbaya inayokuja.
Mshahara wa dhambi ni mauti, ndugu yangu, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, ndugu yangu, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Mungu wetu hamjaribu mtu, bali mtu hujaribiwa na tamaa. Kwa kuzifuata njia zake mwenyewe, kwa kuyadharau maagizo ya Mungu. Dhambi kikomaa, mwisho wake mauti. Twamhuzunisha Mungu kwa dhambi zetu. Dhambi kikomaa, mwisho wake mauti. Twamhuzunisha Mungu kwa dhambi zetu.
Ni siku isiyo na tumaini kwa wadhambi wote, ni siku isiyo na toba, bali kuangamia. Wakati tulio nao sasa, twapaswa kutubu, tujiweke tayari kwa saa mbaya inayokuja.
Mshahara wa dhambi ni mauti, ndugu yangu, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, ndugu yangu,